Mama yake na dada zake okay, wote ni mabikra, kwa sababu huwezi ukamtukana mdada wa watu kwamba ni malaya kisa udansa. Hapana. Wewe ukiamua kunitukana mimi ni malaya sijui nini, hakikisha mama yako na dada zako wote ni mabikira, ndio uje sasa tuongee mimi na tena. Usinitukane, unifuate uniambie, wala usiniongelee, maana ukiniongelea kaa unaniogopa. Nifuate uniambie, afu tuchanane mistari iende.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yeyo, mambo ni aje mabibi na mabwana, niite official memories underscore 255 na leo nipo na miongoni mwa masista ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya dancers hapa kwetu nyumbani, wanamuita Dada Sana. Jina lake huwa halihitaji utambulisho kutokana na the way na kazi anayoifanya, maana kazi inamtambulisha popote pale unapoenda. Wanamuita, unakuta wanamuita Dada Sana, na amekuwa ni maarufu tu ghafla, bila kusahau hii hapa ni Marechal TV. We make sure umesubscribe hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa zetu, update zetu kila siku. Inaitwa leo. Sister, nakwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa asubuhi hapa.
Naiona
Umeionaje asubuhi ya leo?
iko fresh tu kama kawaida.
Alright. We kila ukiamka ni vitu gani huwa mara nyingi unavizingatia?
Cha kwanza mimi nikiamka lazima nipige miayo, ndo kitu cha kwanza kuzingatia.
Okay.
Cha pili nitakiwa nikapige mswaki, afu mambo mengine ndo yaendelee.
Alright. Mambo mengine ndo yanafuata. Labda tukiachana na Dada Sana au sijui bonge la dada, kuna jina lingine ambalo tutamani kwanza tujue jina lako halisi.
Mimi naitwa Fedha.
Fedha. Kutoka Fedha mpaka bonge la dada, sijui Dada Sana ilikuwaje?
Ni kazi tu niliyofanya mpaka watu wakaamua kuniita bonge la dada.
Okay. Alright. Tumekuona kuna watu ambao wanakuona tu kwenye mtandao ya kijamii lakini hawajui historia yako. Labda tulitamani kujua safari yako ya udancer ilianzia wapi na ilikuwa vipi?
Mimi udansa nimeanza mwaka 2019.
Okay.
Ndiyo, nianza mwaka 2019, ambao mwaka 2019 mwalimu wangu alikuwa ni Bekanize.
Okay.
Ikafika mwaka 2020 21 nikawa nimeacha kudensi baada ya kuwa nimepata ujauzito nikaacha.
Okay. Yeah.
Kwa kipindi hiki nimeanza tu kwenye hii miezi iliyopita hapa nyuma mwaka huu.
Okay.
Ndio nilikuwa tena nimeingia kwenye
Yes. Perfect sana. Umesema kwamba safari yako imeanza kitambo sana toka mwaka 2019 mpaka sasa hivi hapa, japokuwa changamoto zilikuwa nyingi na ukatokea ukabeba ujauzito ukawa umestop. Tutamani kwanza kujua labda ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeweza kusababisha ukae kwa muda mrefu sana, lakini jina lako lilikuwa halitambuliki kama sasa hivi, lakini umekuja kwa muda mfupi umeweza kuteka vichwa vya watu na popote pale unapoenda unazungumziwa. Labda ni tofauti gani ambao umekuja nao, tofauti na huo awali ambao ulikuwa nao?
Mimi naona hakuna utofauti wowote, labda sijui niseme ni nyota tu, labda nyota imeng'aa.
Right.
Ila sidhani kama kuna chochote kingine.
Hakuna chochote kile. Vipi, ni densa gani wa hapa kwetu nyumbani ambao huwa unamhofia akiwa kwenye tukio unasema huyu hapa da lazima niue?
Dance ambaye mimi namkubali kwa sasa hivi ni
Ambao huwa unamuogopa mkikutana naye kwenye stage unasema huyu hapa lazima nifunike.
huyo ni Afande tu, hakuna mwingine.
Wako wa kike, wenza kwa kike.
Wa kike?
Yeah.
Hamna. Sidhani.
Alright. Mapokezi umeonaje? By the way, ulikuwa umepoa sana, tumezoea, tumeweza kushuhudia watu wengi huwa wakipotea ndo mashabiki wanapotea, lakini umepotea kurudi ndo umekuja na upepo mwingine. Labda watu wanashindwa kuelewa, labda kuna sehemu fulani labda alitikiza mama masuala ya shirki yamehusika pale. Wewe unaweza kutuambiaje?
Ushirikina yani unamaanisha?
Sijui sasa.
Hamna, siwezi.
Wewe ndio unasema.
Siwezi.
Huwa ni kitu gani ambacho unakifanya kuweza kuvutia mashabiki?
Ni kazi tu ninayoifanya, labda ndo inafanya wanavutiwa na mimi, ila kusema kwamba sijui ushirikina nini, hamna, sina hivyo vitu.
Alright. Huwa unajihisi uko bora kwenye engo gani kwenye masuala ya dancing?
Nguo mimi
Engo ambayo ya unasema kabisa kwenye dance hapa hivi mimi nikiingia hata aje nani hapa kwangu atoboe.
yani mi dance ya aina yoyote, tukienda kwenye piano na chapa, japokuwa mwili ndo huu nimeanza kuwa mzito mzito, ila na chapa, vyote na chapa.
Alright. Tumeona madesa wa hapa kwetu nyumbani ni wengi sana mno, tunashuhudia kina Baba Kaila, kina Fande Piano, kuna wakina Grace Dancer, lakini popote pale tunapoenda lazima tukuone na Afande Piano. Kwa nini upo karibu sana na Alaska kuliko madesas wengine?
Yule ni mwalimu wangu tu, ndo maana tunakuwa karibu, ndo maana tunakuwa na ukaribu kwa sababu ni mwalimu wangu.
Okay.
Zamani ulikuwa kwa Beka Nice na jina lako alikuwa kubwa kivile, kwa sasa hivi ndo limekuja na kishindo baada ya kuingia kwa Alaska kwa Afande Piano. Kwa nini ulivyoacha densa ukarudia kwenye densa? Kwa nini haukuendeleza na ule mwalimu wako wa zamani ukaamua uanzane na Alaska?
Mimi sikuanzana na Beka kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi nimerudi kutoka nilipokuwa, nimekuta Beka Aisha kuwa mwanamuziki, ni anaimba. Kwa hiyo sikuona sababu ya mimi tena kurudi kwa Beka.
Okay.
Yeah. Na baada ya hapo, kwa sababu nilikuwa natafuta, tulikuwa tunapiga tu mazoezi na mdada mwingine hivi, tulikuwa tunapiga piga mazoezi, ndio yeye akawa amesema atatudhamini kama sijui kushuti nini, atakuwa anatudhamini yeye.
Alright. Kwa hiyo upo chini ya lebo au wewe upo peke yako tu?
Mimi nipo peke yangu, ila kuna mwingine mmoja alikuja akawa amesema tujiunge, ndio tukawa tumejiunga, ila mimi nilikuwa peke yangu ndio.
Okay. Mtu akitaka mtokelezee kwenye shughuli yake au kwenye shughuli au kama ameandaa tamasha fulani, ni vitu gani ambavyo anatakiwa vizingatie ili nyie muweze kuibuka kwenye tukio lile?
Kwanza ni malipo, cha kwanza ni malipo.
Okay.
Sisi kila engo ina malipo yake. Kupiga challenge tunapigaga 40,000. Kwa mfano ukija kama msanii umenihitaji niwe kama video vixen au dance, nitakiwa umlipe kila mmoja wetu 50,000.
Okay.
Ikiwa kama ni kwenye sherehe hapo sasa tutaelewana sisi wenyewe, tutaongea.
Alright. Umesema kwamba tukiachana na densa maswala ya video vixen unafanya hiyo issue. Si ndivyo? Yaani ukisema kwamba ukiachana masuala ya dancers, ukiachana masuala ya dance hata kazi ya video vixen huwa unaichapa, hiyo ipo vipi?
Mimi video vixen nimeanza toka kitambo, yani udensa, video vixen udensa nimeanza kitambo, bado mdogo hata sijazaa.
Okay.
Nilikuwa nafanya hiyo kazi kitambo sana. Sema ndio hivyo mambo yaliingiliana, nikawa nimetoka nikaenda kwa mama nini.
Yes. Labda tumeona dada sana ni mtu ambaye umekuwa ukitoka sana zaidi sana nje hapa kwetu nyumbani, hususan watu wanajiuliza huko unaenda wapi na unaenda kufanya ishu gani? Tutamani kwanza tujue huwa ni vitu gani, huwa ni ishu gani ambazo huwa unazifuata huko nje.
Mimi hakuna issue ninayoifuata huko nje, ila namfuata mzazi wangu. Kwa sababu mimi baba ni Mbembe yupo, ila mama ni Msukuma wa Mwanza, sehemu moja inaitwa Pasiansi.
Okay.
Kwa hiyo nikitoka humu naenda kwa mama Pasiansi, nikitoka labda nimetoka Mwanza naingia Bariadi, hivyo tu. Ila sio kwamba labda naenda sijui kwa harakati nyingine zozote, hapana.
Okay.
Don't know.
Huwa mtu jina lake likiibuka akiwa maarufu, huwa maneno mengi huwa yanazungumzika sana, hususan kwa jamii inayotuzunguka. We huwa ni maneno gani mara nyingi yanajitokeza kwa jamii inayokuzunguka wewe, pia huwa yanakuumiza na yanajitokeza mara kwa mara?
Mimi kwa kweli maneno hayaniumizi, japokuwa nishafuatilia sana kurasa nyingi kwamba sijui tunawaharibu watoto, sijui tunajishusha heshima. No. Mimi sijali, kwa hiyo hakuna kinachoniumiza kwa sababu ni kazi ninayoipenda na ni kazi ninayoifanya na inaniingizia kitu. Kwa hiyo sioni hata kama kinaniumiza, yani kama vile wanaongea maneno yanaishia hewani, hata kwenye moyo wangu hayanifiki.
Okay. Kwa hiyo tukiachana na masuala ya dancers, unaishi kupitia kingine kitu gani ambacho unachofanya?
Mimi ni msusi, najua kusuka.
Lakini kipaumbele, yes.
Nikiwa nje ndo sana sana nafanya hiyo kazi, hata humu nafanya mara moja moja.
Kwa nini isiwe sana?
Sijaweka tu mawazo. Sijawekea sana. Akili yangu haijakaa kwenye hayo mambo sana.
Alright. Unasema kwamba unafanya kazi ya ususi na masuala ya dancers yote unafanya kwa wakati mmoja, japokuwa unasema upande mmoja huo hauegamii sana, huwa upati ugumu wowote au changamoto yoyote kupitia kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja.
Hakuna changamoto. Kwa sababu kwa mfano ikitokea issue ya udensa na nina mtu wa kumsuka, naachana naye. Naambia wewe pita hivyo, wasusi wengi, wewe nenda tu. Naenda kwenye densa. Kwa sababu mimi ninachokipenda ni densa, so susi sana sana hapana, hivyo nafanya tu.
Okay.
Ila ninachokipenda mimi ni densa.
Alright. Umesema kwamba unachokipenda zaidi sana ni dance. Labda ni kitu gani ambacho kilikuvutia au ni mtu gani ambaye alikutia moyo mpaka ukaweza kuona hii kazi, yaani ukaweza kuipenda na ukasema kwamba hii kazi nikijaribu huwa nitaweza?
Aliyenitia moyo kwanza kwa hichi kipindi ambacho nilikuwa nishaacha densa, mojawapo ni Afande Piano.
Okay.
Ni Afande Piano kwa sababu nilikuwa nishaanza kujidharau, si unajua siwezi nini, akaniambia hapana, wewe inatakiwa tu mazoezi, tizi nyingi, kazi utaifanya.
Alright. Okay.
Kwa hiyo ananipa tizi mdogo mdogo, na kweli nilikuwa nishakuwa mzito, nikaona kumbe naweza, acha nirudi kwenye nini, kwenye game.
Alright.
Ndio.
Kuna staili fulani ambayo tumezoea kwa mkiwa mnaipiga sana na imekuwa ikiamsha mashabiki sana. Kuna vingoma fulani hivi kama cha taarabu hivi mnakata viuno, ni hatari. Vipi ile ngoma, kwa nini kila performance au kila asilimia kubwa huwa tunaiona sana na imekuwa ikivutia mashabiki zaidi sana kuliko ngoma zingine zenu zote? Ile kwenye ile ngoma mna nini kwenye ule wimbo?
Sio kwamba hiyo ngoma tunaipigaga kila sehemu, hapana.
Asilimia kubwa ndo ngoma ambayo ina trend sana kita.
Yani hiyo labda ndio ngoma ambayo imetupa nani, si unajua si wanawake kwa vitu vipo laini laini, kwa mashabiki wakiona nyonga nyonga ile wanafurahiwa.
Alright. Well, labda tutamani kujua ni mara ya kwanza kuingia live performance ilikuwaje?
Kawaida tu. Kawaida kwa sababu ni kitu ambacho nishakizoea toka zamani, toka bado mdogo.
Alright.
Nilikuwa na sijui hivi yatokee matamasha nini lazima niwepo. Kipindi hicho nakumbuka nilikuwa bado nipo Mwanza. Kitokea tamasha lolote bora nitoroke nyumbani niende nikacheze mziki, nipewe hata pipi.
Alright.
Zamani kipindi hicho. Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho nilikuwa nishazoea bado mdogo.
Ulikuwa ushazoea toka bado ngali mdogo. Labda angalia kwanza kamera watu waweze kuona, maana kuna namna fulani unaona kama macho unaweka pembeni. Vipi, kwanza tutamani kujua, mimi kwa siku ya leo natamani tuzungumzie, kuna issue nyingine ambayo nataka tuzungumzie. Watu wengi wanamuona dada sana, lakini wanapiga mahesabu nitampata vipi? Wewe kwako unaweza upo single au kuna mtu ambaye unatoka naye sasa hivi?
Mimi nipo single na sitamani kuwa na mahusiano kwa sasa hivi. Nipo single.
Alright. Umesema kwa sasa hivi upo single, lakini hautamani kuwa na mwanaume au hautamani kuwa na mtu yeyote kwenye mahusiano. Labda kuna kitu ambacho kimeweza kusababishia usiweze kutamani kuwa na mahusiano.
Ni maumivu tu niliyoyapitia kwa wakati fulani.
Alright. Kwa hiyo ndo ukaamua kwamba hautaki na hautamani kuja kuwa kwenye mahusiano. Ikitokea
Sio sitamani kuja kuwa kwenye mahusiano.
Okay.
Nitakuja kuwa na mahusiano ila kwa sasa hivi bado nimestop kwanza.
Alright. Labda kwa nini sasa umestop, lakini unatamani, lakini kwa sasa hivi umesema kwamba umestop. Labda ni aina ya maumivu, ni aina gani ya maumivu ambayo uliweza kuipata paka ukatama, paka kwa sasa hivi usitamani kuwa kwenye mahusiano tena?
Niliumizwa tu na mtu wangu kwa sababu kielele changu ndo kiliniponza nienda kupenda nisipopendwa.
Okay.
Kwa hivyo tu yani, hivyo tu, hivyo tu.
Naona sasa hivi tu wewe kusema tu hivyo kuingia kwenye hiyo mada kama kuna kinyonge fulani ambacho kimeweza kuingia hapo, kwa nini?
Hapana, ina ndo hivyo tu.
Vipi, ni kitu gani zaidi sana huwa unakikumbuka kutoka kwa ex wako?
Ex wangu.
Yes.
Yaani mimi ninachokikumbuka sana ni maumivu tu alionipa. Hakuna kingine ninachokikumbuka. Hakipo na hakipo.
Alright. Huwa mkikutana naye mnasalimiana naye vipi?
Tunasalimiana kawaida, si tushaachana. Tushaachana, kwa hiyo imebaki ni kama kaka na dada.
Alright.
Habari fresh, mzima mzima, mnaendeleaje? Poa, kila mtu anapita kivyake.
Right. Maisha ya kistaa kwa sasa hivi yako vipi kwa upande wako?
Maisha ya kistaa kwa sasa hivi, yani kwa kweli kwa upande wangu yako fresh.
Okay.
Kwa sababu kuna vitu navipata kupitia haya maisha haya. Vitu ambavyo nilikuwa sivipati hapo nyuma kwa sasa hivi navipata. Japokuwa ni vidogo ila nashukuru kwa hivyo vidogo.
Alright.
Maana huwezi ukapata kikubwa kabla hujapata kidogo.
Kuna maneno mengi yamekuwa yakiibuka au yakizuka kutokana na wanawake maarufu madancers na vinginevyo, huwa zaidi sana kuwa ni madada, sometimes wanachukulia ni madada ambao ni madanga, yani hiyo hivyo ambao hawashikiki. Wewe unaweza kuambia vipi watu ambao wana akili kama ni na akili kama na hiyo?
Yaani cha kwanza huyo atakaye simama tu kwanza kusema huyo dada mama yake na dada zake okay, wote ni mabikra, kwa sababu huwezi ukamtukana mdada wa watu kwamba ni malaya kisa udansa. Hapana. Wewe ukiamua kunitukana mimi ni malaya sijui nini, hakikisha mama yako na dada zako wote ni mabikira, ndio uje sasa tuongee mimi na tena. Usinitukane, unifuate uniambie, wala usiniongelee, maana ukiniongelea kaa unaniogopa. Nifuate uniambie, afu tuchanane mistari iende.
Au sio bana?
Yo.
Tunatamani kujua ni star gani au ni mwanamke gani ambaye unatamani kuja kuwa kama yeye kwenye masuala ya dancing au uwe hata zaidi yake.
Mi dancer ambaye waga nampenda kwa humu kambini hamna, ila kwa nje ya kambi huko Mambele waga ni mdada mmoja anaitwa Angel Nyigu.
Okay. Okay.
Ndo waga ananiua sana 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 sana, na natamani na naamini ipo siku.
Okay.
Naamini nitakutana naye na nitafanya kazi naye na nitajifunza vitu vingi kupitia yeye.
Alright. Ni plani gani ambazo umeweza kuziandaa ili muweze kukutana naye?
Plani ni nyingi. Mimi sasa hivi nina udhamini mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo kwenye huo udhamini naamini watafanya mafrenkeche 1 na 2, tutaonana.
Kwa sasa hivi nasema kuna timu kubwa ambayo inakufuata nyuma, na kwa sasa hivi umekuwa kwa mfano kwa wengine, maana tukiangalia hapa kwetu nyumbani hakuna dance ambayo anafanya vizuri zaidi yako wewe.
Face to face.
Kwa upande wa wanawake kuna timu kubwa, kuna watu wengi labda wanakufuatilia na wanatamani kusikia neno moja au chochote kile kutoka kwako cha kuwashauri au cha kuambia, na wale ambao huwa wanasema kwamba watu ambao wanafanya dancing ni watu ambao huwa wanapoteza time, labda una lipi la kuambia, na tunatamani kwanza uambie, wadokeze neno moja kutoka kwako.
Mimi cha kwanza nitakachowaambia, naanza kwa madansa wa kike wanaovunjwa moyo na maneno, wasivunjwe moyo.
Okay.
Kwa sababu mwanzo aga ni mgumu, lazima utasemwa, utafanywa nini, lazima hiyo ni lazima.
Okay.
Ila kama una moyo wa kufanya kitu, usisikilize neno la mtu, wakutukane, wasikutukane, wakuseme vizuri vibaya, wewe usisikilize.
Yes.
Fanya kazi ili upate mafanikio kupitia hiyo kazi.
Okay.
Pia nitawaambia wanaosema kwamba sisi tunapoteza muda kwenye udensi, hatupotezi muda.
Okay. Right.
Kwa sababu huo muda ambao tunaupoteza unalipiwa. Kwa hiyo hapo hakuna kupoteza muda. Tunafanya kazi, tunapata tunachotaka. Kwa hiyo sidhani kama tunapoteza muda. Yaani hivyo tu.
Au sio? Au sio? Guys, umeweza kusikia maneno kutoka kwa dada sana. Nakwambia wale wanawake ambao wanafikiria, ambao wanakatishwa tamaa kwenye masuala ya dancers, wanahisi kuwa wanapoteza time, sio kweli. Nyie fanyeni kazi na ni kazi ambayo inamuingizia na inalipa pia. Kuna fursa nyingi ambazo zinapatikana kupitia kazi ya dancers ambayo anayoifanya. Asante kwamba ulikuwa nami kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Mimi ni Official Memorize _255. Ili usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati pia. Bye.